Haleluya. Natumai uko mzima. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupa ili ya kwamba tukaweze kukutana tena. Kuna ushauri ningependa nikupe wewe ambao unanitazama, ya kwamba kumbuka wale watu ambao wamekusaidia, wale watu ambao wamekushika mkono ulipokuwa chini. Huenda ni marafiki zako, huenda ni majirani, huenda ni wazazi. Please remember those people. Tuache kiburi, tuache madharau. Kuna mtu wakati alikuwa na shida, alikuwa ananyenyekea. Lakini sasa hivi shida imeisha, ako na kiburi, anaona wale ambao walimsaidia sio kitu. Unaona yule mzazi ambaye alikusomesha kutoka chekechea, ukaenda shule ya msingi, shule ya upili, akatafuta namna, ukaingia chuo kikuu. Sasa wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni lecturer, umeanza madharau. Please stop. Mungu anapenda mtu aliye na shukurani. Kwa kidogo, hata kama mtu alikununulia chai ya shilingi 20 na mandazi ya 10 kama uko na njaa, remember that person. Mungu anapenda mtu ambaye anashukuru kwa kidogo. Na ukiaminika kwa ile kidogo, naye Mungu atakuongezea mingi. Please, tuwashukuru watu. Rudisha mkono, sema tu. Hata kuna mtu unaweza mpea kitu, labda alikuwa ako na shida ya shilingi 100, ukampa. Unaona anachukua tu, anasnatch ni kama ilikuwa yake. Badala mtu achukue tu kwa unyenyekevu na kuambia asante. Mwingine anaweza kupigia simu, niko na shida, unitumie kitu hapo. Unapomtumia hawezi kupiga simu aseme nimepata, atatulia. Baadaye wewe ndio utampigia, unamuuliza ulipata, anakuuliza kwani hukuona jina? You see, huyo mtu sio mtu wa shukurani. So tafadhali tujaribu, tukumbuke mahali ambapo Mungu ametutoa na tukumbuke wale watu ambao wametushika mkono katika maisha. Tukifanya hivyo, Mungu aliye juu mbinguni atazidi kutupa more connections, atazidi kutuinua, atazidi kufungua milango, na hata tutapea wale watu ambao wametusaidia morali wa kutusaidia siku nyingine ama kusaidia watu wengine. So tafadhali, tafadhali wewe ambao unanitazama, tuwe na moyo wa shukurani. Kumbuka wale watu ambao wamekushika mkono, kumbuka mahali umetoka, kumbuka yule mtu ambaye alikushika mkono ulipoingia mjini kwa wakati wa mara ya kwanza. Kuna mtu alikushika mkono. Wengi ukishashikwa mkono, ukishapata kazi, ukishapata nyumba yako, unaanza madharau, unaanza kusengenya yule ambaye alikusaidia. That is bad. So please let us remember those people who assisted us, who helped us when we were in need. Shalom, shalom. Remember to subscribe to my YouTube channel and may God bless you.